Na vijana kutoka eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu, wamelalamikia changamoto ya ukosefu wa ajira licha ya kujengwa kwa mradi wa bandari ya Lamu maarufu LAPSSET katika kaunti hiyo. Kulingana na vijana hao, walitarajia kunufaika na ajira, ila hadi kufikia sasa matarajio yao hayajatimia. Aidha, wametaja changamoto za kiusalama kama changizo kuu la mradi wa bandari hiyo kuchelewa kuanza operesheni kikamilifu na kutoa ajira kwao.
Kama sisi uchumi wetu, kama kumetokea kazi namna ile, sasa tunaweza faidi kwamba tumeenda pale tumepewa kazi, sasa ule ndio uchumi wetu. Sasa tukifika pale kama hakuna kazi ya utapewa kazi ufanye, tabidi sasa uchumi wetu utazoroteka. Kwa sababu kusema kweli, mimi siona mambo ya uchumi wa pale bandari ya Lamu kwamba unaendelea.
Hatujasikia kwamba kuna mizigo pengine imeanza kushukishwa, hatujasikia kama kuna biashara tayari imeanza. Unajua poti ikianza kazi, sisi wenyewe tunafaa kuona differences.
Wito wangu kwa serikali ni kwamba waangalie, wazingatie hili swala kwa makini, kwamba vijana ni wengi wanataka kazi, na kama inawezekana watafutie kazi. Sisi tuko tayari kufanya kazi.
Peace ni kitu muhimu kwa sababu mahali ambapo hakuna peace hata maendeleo hakuna. Ukiangalia kama leo tuko na port yetu ambayo imejengwa hapa Lamu, lakini unakuta ile port haiwezi endelea kama hatuna amani, kwa sababu wale investors wanaogopa kuja hapa kwa sababu ya kukosa amani.
Na serikali imetakiwa kuimarisha miundo msingi katika shule.